Wakana fil madinati tisatu rahatin. Hapa kuna idadi imetaika katika mui, kuna zikundi tisia, watu tisia. Kwa nini kusema kuna kikundi tu? Wakana fil madinati rahatun, ikataa idadi imepelelezwa mahala popote pakiwa na fujo, tisia ndio ongoza fujo. Hapa Amu ukisikia fujo hupingwa kweli kweli, watu tisia tu, tangu wakati kipinga nyuma mpaka sasa, mpaka siku ya Kiyama. Ukaenda Misri ukisikia fujo ni watu tisia. Ukaenda Yaman ukisikia fujo ni watu tisia. Hii ni mujarabu. Na katika tisia kuna mmoja ni mkubwa wao kulu ashqaha, idh mbaatha ashqaha. Katika hawa qaum Thamud alikuwa ni Qudar bin Salif, huyu ndio alikuwa mpotofu zaidi katika tisia. Hakuna fujo, fujo watu tisia tu, na tukiamaliza wale tisia fujo litaondoka. Huko Maka ukisoma ile kibaru muaridhina ni tisia, Madina kibaru munafikina ni tisia, mahala popote kibar wapitike mambo ni watu tisia. Na hapa kwetu fujo lote lilikuweko ni watu tisia. Wengine huitikia tu, wakiambia huitikia tu, ana maa nasi kama nasi la basi, kama watu hakuna makosa, watu upinga na mimi nitapinga. Basi kuna tisatu rati yufsiduna fil ardhi, mahala popote penye fujo tangu mwanzo wa tarikhi mpaka tangu hizo tarikhi za nyuma za mitume, tarikhi za mawalii, sababu kuwa Sayyidina Umari, sababu kuwa kina Sayyidina Ali, sababu kuwa kina Sayyidina Hussein, tunaona tisatu rati. Sababu ya fujo ilikuweko hapa kupingwa mawalii, mashekhe ni tisatu rati, si watu wote. Ni tisatu rati wao waongoza, na wengine huitolea hasa sisi na yeye na yeye na sisi mpaka tumalize. Wala yuslihuna, wala hawafanyi islah. Kuna msimamo wa islahi katika ajabu ya Qur'ani, imepigana sana moyo wa islahi. Kuna watu itolea sisi ni muslihuna, na kizungu ameandika reformers, ataona ametika na kasa, kumbe wale ndio tia fujo katika mimi. Hataki mambo ya zamani, hataki bid'a, hataki shirki, hataki hiao, kumbe wale ndio sababishao yapatikane yote hao wasiyotaka. Watu kwa Qur'ani wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu ala innahum humul mufsiduna walakin la ya'lamun. Kaida kuna watu muslihuna ni wale mufsiduna. Ule fanya ni muslihuna sana, yeye ndio mufsid. Aita fikira sokubaliwa, aita jambo lisokubaliwa. Atakuwa mahala kama hapa msikiti miaka 730 kwa swaliwa, kwa kunuti, kwa dua, yeye pekee kwamba hayafai hayo, ataka nini? Nakuuliza wewe, miaka 700 watu waendelee na nini? Swala zao zote zikusilo suini yako wetu. Bakhtak, bakhti kubwa kwa swala yako peke yako imesi katika msikiti huu miaka 700 haikusihi swala hata moja. Na katika ajabu uliyafanya ufujo sana huo mwana haramu, peleleza mahala pote, hata wasikia wakali sana na kutukana, waulize tarikhi zao. Hii kaida. Uliambia kwamba si mwana haramu huwa na hadithi, huwa na aya na dalili na upoe na, lakini lema kutukana na kunini, afanye nini? Yeye hana bahati na nyinyi mpate bahati.